Jamaa alimwona amechiti na rafiki yake, swaiba wake wa karibu.
Okay.
Sasa yule demu akaassume kama hakujatokea chochote, but the guy knew.
Hakumwambia.
Hakujua, lakini sasa huu mwingine akamwambia best yake kwamba mwanangu, huu mtu wako naye sijui vipi, maana mimi alhamdulillah hapa nishapita.
Mhm. Mhm.
Sasa jamaa alivyoona kama amesalitiwa vile, manake ametoka kimapenzi na mshikaji wake, akaona kwamba hii story na huu mwingine ambaye yani girlfriend wake alitoka kimapenzi na yule jamaa, yule mshikaji kule alikuwa kuna hela, huyu huku akawa hajajitafuta, hajajipata, hana hela kizuri, sijui kama unanielewa.
Naam. Hii hivyo hivyo. Mhm. Mhm. Nakuelewa.
Wanasema kwamba kugongewa si mayai.
Haugongei mayai.
Kugongewa jamani si mayai. Sasa mchiza alivyogongewa na vile hana hela, wajua ni kufedheheshwa, yaani kufanywa kama wewe yani si chochote si lolote.
Mhm. Kweli tena. Mhm.
Anakuambia sasa, what will you do? Do you have money? Get out of here.
Why? Yaani kama uliambiwa rasi.
Jamaa akamwambia, akamwomba Mwenyezi Mungu, jamani, unajua kuna dua hiyo ukiomba, yani ile kudhulumiwa nafsi
Mhm. Kweli huwa yatoka na machungu.
na machungu, yani ukiona yani uombe dua alafu chozi la dondoka, haikai, haizuiliwi.
Ah. Ehe.
Mungu akampatia kikazi kizuri, akawa na maisha mazuri.
Mhm.
Sasa mdada akamwona yule mchizi anapiga story na watu wengine, akasema kwa nini ilikuwa kuna haja gani unitaje mimi?
Mhm. Mhm.
Akaambiwa, kwani imekuuma? Si ni kweli ulinichiti na nini jamani?
Ulifanya. Eh.
Ulinichiti na rafiki yangu?
Kwani ni uongo?
Kwani ni uongo?
Ah, akasemaje?
By the way ndio wewe unakumbuka. So miaka 5 bado nakumbuka. Mambo mimi hata kumbe miaka 5 mimi hata sijui kama miaka mingapi. Kwa kuna ile kwamba ukiachwa na mdada akwambia accept and move on.
Ah.
Mimi na mambo mwanzo, mimi na mambo yangu, mimi niache.
Yes. Na mambo yangu.
Una mambo yako gani bwana wewe? Kumbe unatoka na mabwana za watu tu.
Mm.
Unatoka na mabwana za watu, una mambo yako yoyote.
Takuja sutwa dada.
Akija mwenyewe akija akikutana naye sasa ndo akianza kumshikashika hapo, ndio unamwona sasa akaa kima, mimi sitaki mambo hayo, mimi sitaki wanaume wote sawa tu. Sio sawa.
Yeah.
Umeakanyaga.
Yeah, yatanuka.
Kaya kanyaga.
Ehe.
Kule kwetu tunasema kaya timba. Yaani kiingia kwenye 18. Bwana sasa kaachana nao.
Eh.
Sasa anasema, alikuwa anauliza rafiki yake, sasa huyu anaumwa nini wakati mimi sikumchiti, yeye ndo alinchiti, tena kanchiti na watu ambao wana hela.
Mm.
Mimi wakati sasa hivi jamaa ana hela zake.
Kweli. Okay.
Ana hela.
Na zake.
Sasa jamaa anasema sasa mimi nimwambieje? Maanake mimi sijamkosea.
Mhm.
Nilikuwa natua tu ushuhuda, maanake watu waliuliza wewe ulikuwa kuna mahusiano ilikawaje kawaje?
Mi nilikuwa nasema tu mambo yalivyotokea dada.
Kwamba mimi bwana kweli kulikuwa kuna mahusiano lakini nikafanywa hivi na hivi. Kwani kusema ex wako jamani kwamba kilichoka hiki na hiki ndo tukaachana kunshida?
Hakuna shida.
Kuna shida. Wacha tumsikie msikilizaji aseme anasemaje.
Hakuna.
Hivi kumsema si kwa ubaya.
Husemi kwa ubaya, wasema mambo yalivyo ukweli.
Kwa mfano Ras Mangalo aliachana na fulani na fulani kisa nini? Bwana mimi sikuwa nimepata kazi wakati huo, nilikuwa kuna hustle pale Likoni na kata sukuma, lakini ndio hivyo bwana, akaolewa na mtu mwenye hela.
Hivi na hivi. Mm. Mm. Haya. Kuna ubaya gani nikieleza hivi?
Alafu mtu mwenye hela naye akaacha mke wake ndo akamoa yeye.
Yeye nata hakukawia akaachwa.
Sasa mimi kwa mfano mimi niseme hivyo, mimi kuna nitakuwa kuna na sina ubaya.
Eh. Hauna ubaya. Una ubaya ndugu.
Haya basi mdada watu kafura huko kweli. Sasa unafura furahia nani jamani, uliyataka mwenyewe. Wewe si unajifanya kauzo.
Nimempata
Wanasema pwagu kapata pwaguzi jamani.
mkubwa.
Chombo chenda mrama ndo hicho sasa. Piga simu moja kwa moja hewani msikilizaji, utuambie huyu jamaa alifanya makosa ama alikuwa hakufanya makosa? Maana alikuwa anaeleza tu uhalisi wa mambo. Unajua kuna watu wengine mtu hataki kusema tu kwamba mimi akaambia mimi sina makosa.
Mm.
Sina.
Makosa.
Twende.
Kazi, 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 kazi.